Naam, uhari gani mtazamaji wa Ngome TV, na natumaini ni mzima wa afya. Na sasa naomba nikuletee mambo 10 bora ya kwenye mchezo baina ya timu ya AS Vita ya Congo dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania. Mchezo wa klabu bingwa Afrika uliopigwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na yafuatayo ni mambo 10 aliyojionea mchambuzi wa soka kupitia Azam TV kwenye Instagram page yake, ambapo wamekuwa na kawaida mchambuzi huyu Ally Kamwe kuweka mambo 10 pindi kila baada ya mechi ya ushindani inapokuwa imechezwa. Na haya ni mambo 10 ya mechi kati ya AS Vita ya Congo dhidi ya Simba ya Tanzania. Ally Kamwe anaandika, jambo la kwanza, this is Simba kwa herufi kubwa. Mechi kubwa iliyoamuliwa kwa akili kubwa. Pointi 3 za kibingwa zinazoanzisha safari ya kibingwa Afrika. DR Congo imekuwa nyekundu. Jambo la pili anasema, asante Didier Gomes. Dakika 90 dhidi ya Azam zilimpa homework nzuri ya kufanya kwenye mbinu zake. Ameibuka DR Congo na plani ya 4-2-3-1 iliyomkaba Ibenge kwa dakika 90. Jambo la tatu anasema, wapi kocha wa Simba alifanikiwa sana? Approach ya 4-2-31 ikitengwa kwenye low block defensive system, ule mnyororo ni balaa. Ulifungwa vyema kwenye viungo wawili wa juu waliowapa uhuru na utulivu mabeki wa kati. Kwangu man of the match ni kocha wa Simba, ameshinda mechi yake kwenye mkoba wa mbinu zake. Namba 4, Tadeo Lwanga. Niliposema huyu jamaa anajua mpira sana, watu waliona kama nimebabaisha hivi. Lwanga ni ubongo wa Simba kiwanjani, ndiye aliyekata system ya Vita. Kivipi? Namba 5, achana na uwezo wake mkubwa wa kuziba njia za mpira, achana na akili yake ya kucheza tactical fouls. Ubongo wa Lwanga ulifanya kazi kucontrol tempo ya mechi. Ni kuanzia kwenye kichwa chake, mechi ilionekana kama imepooza. Jambo la sita, Lwanga anajua kuna shida ya kasi kwa mabeki wake wa kati. Alichokifanya ni kutega mtego wake wa kushusha tempo ya Vita kila waliposogea kwenye zoni yao. What a player! Aliyemleta Lwanga anastahili sanamu pale Msimbazi. Namba 7, Luis Miquissone again amethibitisha ukomavu wake kwenye mechi kubwa. Achana na mchango wake kwenye penalty, kazi kubwa aliifanya kwenye kumsaidia Shabalala kumdhibiti yule beki wa kulia wa Vital anaitwa Juma Shaban. Jambo la 8, Mugalu katika somo kubwa alilotoa leo ni namna ya bora ya kucheza kama lonely striker. Timu ikiwa kwenye low block, alikuwa bora kwenye kukutunza mali, kugombea mpira wa juu na kuwanyima uhuru mabeki wa Vital na kuisukuma timu mbele. Jambo la 9, yule Juma Shaban kwa umri wake unaruhusu mwakani visit Tanzania. Kipande cha mtu mwenye roho ya kijasiri kinapolazimisha jambo. Kuna nyakati nilikuwa namtazama Shabalala kwa jicho la huruma sana. Jambo la 10, Chama hakuwa kwenye mechi bora. Alipoteza sana mipira, move nyingi za counter attack zilifika mguuni mwake. Muzamir Yassin, fantastic performance. Amemaliza hivyo mchambuzi Ally Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram, na ambapo kila baada ya mechi amekuwa akikuletea mambo 10 ambayo yamekuwa yakitokea katika mchezo huo. Na wewe vipi, una maoni gani na una lipi la kusema juu ya kile ambacho imekifanya Simba? Haya ni kwa upande wa mchambuzi Ally Kamwe. Lakini wewe mtazamaji una lipi la kusema, una lipi kama umeliona, basi komenti yako itahusika sana kwenye ukurasa huu, na endelea kusubscribe, endelea kutazama kila ambacho kitakuwa kinakujiri hapa katika akaunti hii ya Ngome TV. Karibu sana na kila wakati endelea kutembelea Ngome TV. Asante.